Lakini mwisho, baadhi ya wadau walipendekeza kwamba hakuna haja ya Tanzania kuwa na katiba mpya, hivyo katiba ya sasa ifanyiwe marekebisho kama ambavyo tumekwisha eleza hapo awali. Mheshimiwa Rais, baada ya uchambuzi huo, kikosi kazi kinapendekeza kuwa mchakato wa kupata katiba mpya uendelee kupitia hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuwe na mjadala wa kitaifa ili kupata mwafaka katika masuala ya msingi. Mheshimiwa Rais, kikosi kazi kinapendekeza kuanzisha kwa mjadala wa kitaifa katika masuala ya msingi ili kupata mwafaka wa kitaifa kabla ya kuanza mchakato wa kuandika katiba mpya. Mjadala huu ufanyike kwa ushiriki mpana wa wananchi. Masuala ya msingi yanajumuisha muundo wa muungano, madaraka ya rais, mfumo wa uchaguzi, madaraka ya serikali za mitaa, masuala ya rushwa, maadili na mengineyo yatakayojitokeza. Hatua ya pili, kuhuisha sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni. Kuwe na kuhuisha sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni ili kuweka mahitaji ya sasa, yakiwemo kuainisha muda wa mchakato mzima, kutambua kuanzishwa kwa jopo la wataalamu na kuainisha misingi ya kuzingatiwa katika mchakato wa mabadiliko ya katiba. Aidha, kuwepo na ushirikishwaji mpana wa wananchi katika mchakato wa kuhuisha sheria hiyo kwa kufuata taratibu za utungaji wa sheria nchini. Hatua ya tatu ni kuundwa kwa jopo la wataalamu. Mheshimiwa Rais, tunapendekeza kwamba baada ya sheria ya mabadiliko ya katiba kuhuishwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushauriana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aunde jopo la wataalamu litakalopitia na kuoanisha katiba inayopendekezwa na rasimu ya pili ya katiba iliyoandaliwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya mwaka 2011 na kuandaa rasimu ya katiba mpya itakayowasilishwa bungeni. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa katika utekelezaji wa majukumu yake, jopo la wataalamu lizingatie masuala yafuatayo: A, kufanya mapitio ya katiba inayopendekezwa ya mwaka 2014 kwa kuzingatia hali ya sasa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. B, kurejea nyaraka zifuatazo: Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977, Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, rasimu ya pili ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya mwaka 2011 na ripoti ya serikali kuhusu masuala muhimu ya kitaifa yaliyojadiliwa katika mjadala wa kitaifa wa katiba. Na che, masuala muhimu ya kitaifa ni mfumo wa kiutawala wa kijamhuri, uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwepo wa serikali, bunge na mahakama, uwepo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, uwepo wa umoja wa kitaifa, amani na utulivu, uwepo wa uchaguzi wa kidemokrasia katika vipindi maalum na kuzingatiwa kwa haki ya kila mtu mwenye sifa ya kupiga na kupigiwa kura, uhifadhi wa haki za binadamu na utawala wa sheria, na mwisho uwepo wa serikali isiyofungamana na dini, yani a secular state. Hatua ya nne ni rasimu ya katiba mpya kupitishwa na Bunge. Ni kwamba baada ya jopo la wataalamu kukamilisha kazi ya kuandaa rasimu ya katiba, itawasilishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kujadiliwa na kuipitisha kuwa katiba inayopendekezwa. Majukumu ya Bunge yatabainishwa katika sheria ya mabadiliko ya katiba. Hatua ya tano, elimu ya uraia kuhusu katiba mpya. Inapendekeza kutoa elimu ya uraia kuhusu katiba inayopendekezwa kabla ya kupigiwa kura ili wananchi waifahamu katiba husika na kuwaandaa kupiga kura ya maoni kwa amani na utulivu. Mwisho, hatua ya sita, Mheshimiwa Rais, ni kura ya maoni, kwamba wananchi wapigie kura ya maoni katiba inayopendekezwa.
Nukta TV,